Sikiliza mama, haya, eleza shida yako.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimesimama hapa, nina magonjwa ya asili, Bahi wanajua. Mimi nina tatizo la sukari, nina tatizo la ugonjwa wa moyo, sasa hivi umepanuka. Nahangaika. Mwaka jana nililima sana, lakini mifugo ya Tanzania viboko wakapita kwenye shamba langu. Nilimweleza hata mkuu wa wilaya, nina tatizo mimi la sukari, pressure ambayo mifupa inanisumbua usiku kucha silali. Naomba Mheshimiwa Rais unisaidie.
Mifugo ya Tanzania viboko ikala shamba lako.
Hata mimi na wenzangu waliliwa.
Haya, naibu waziri wa kilimo yuko hapa.
Nikawa sina masikio.
Hebu jibu bwana hilo swali la huyu mtani wangu. Na wewe ni Mgogo mama?
Mimi mtu wa Tabora Nzega.
Wewe wa Tabora Nzega na yeye ni wa Nzega huyo huyo. Kwa hiyo mjibizane hapo hapo. Hebu eleza bwana hili utalishughulikiaje?
Mheshimiwa, nilichukue nitashughulikia tatizo lake huyu mama. Naomba tu niachie.
Chukua.
Tukaenda kupimiwa maeneo hayo kule Pamandwa, mpakani mwa Mpamantwa na Bahi. Lakini baada ya hapo tuliweza kuyafanyia kazi na mbegu tulipewa na mbolea, tulistopishwa kwamba eneo lile ni la Mpamantwa, mkuu wa wilaya akiwa Zainabu Kikwega. Baada ya kutoka amekuja mwingine kusema kwamba tungoje mwafaka, wajue mipaka kweli kule ni kwa Mpamantwa au kwa Bahi. Mpaka huo umeshatolewa utatuzi, ni huku ni Bahi. Sasa tunaona nyumba zinajengwa, tukiambiwa tu tusubiri tusubiri, mpaka lini? Toka 2008 hatujafanya, tumestopishwa. Korosho zote zimeuawa ambazo tulikuwa tumepanda. Ndio hivyo kero hiyo ya watu 78 vijana na mimi nikiwepo
Haya, nana anajibu hili. Haya, Mheshimiwa DC. Kaa hapo hapo mama, hapo hapo. Safi kabisa, 78. Na wewe ulikuwa wakati huo kijana kijana.
kabisa.
Sasa mpaka umezeeka na korosho yako hujailima. Haya, DC jibu.
Imetolewa
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kweli mwaka 2008 wakati wilaya hii inaanzishwa, mkuu wa wilaya alikuwepo, waliagawa wananchi mashamba kwenye eneo hilo. Lakini imekuwa na mgogoro, lakini mgogoro tumeshaumaliza. Anasema mimi nilipofika, cha kwanza kwa ni kushughulikia huo mgogoro. Ni kuwaita hao watu 78, lakini walio confirm kwamba walipewa hao mashamba ni watu 48. Na tunafahamu Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 5, ukipewa eneo la serikali, hasa serikali ya kijiji, ardhi iliyo chini ya serikali ya kijiji kwa miaka 3 usipoliendeleza eneo hilo, maana yake wewe umeshindwa kuliendeleza na serikali inaweza kalichukua. Kwa hiyo tulichokifanya sisi pamoja na halmashauri tukasema hatuwezi kuwafukuza kwa sababu wanabahi hawa ndio Bahi wenyewe, kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa amelima pale korosho. Ambaye amelima korosho yupo tu mmoja tu mkono wa kulia ambaye naye tumempimia eneo lake. Kwa hiyo tulichokifanya Mheshimiwa Rais, eneo hilo tumeshalipima na tumesema wala atakaothibitisha kama kweli alipewa mwenye barua aje tumpe kiwanja. Kwa sababu tena pale ni eneo katikati ya mji, hatuwezi kufanya mashamba ya korosho. Lakini kwa sasa tumeshatenga maeneo mengine kwa ajili ya mradi huo wa korosho. Lakini wananchi hawa sasa, kwa sababu tulikuwa hatuna afisa ardhi kwa ajili ya upimaji, tumeshapata na tumeshapima. Kuanzia wiki hii tumewaambia, hata jana walikuwa na afisa ardhi. Kuanzia wiki hii tunakwenda kuwapa viwanja wale wenye uthibitisho kweli walikuwa na maeneo hayo hapo.
Mama una miaka mingapi?
59
Huyu mama ana miaka 59, amezaliwa 62. Anasema alikuwa na kikundi cha watu 78. Walipolima korosho zao wakafukuzwa, wakasema ile ni eneo lingine. Kwa hiyo mama huyu anachohitaji ni kulima, si ndio mama?
eka tatu tatu tulipewa.
Eka tatu tatu. Kwa hiyo halmashauri ya wilaya mumpe eka tatu huyu mama. Mumpe eka ngapi? Eka tatu. Mama watakupa hizo eka tatu. Lakini utaweza kweli kuzilima zote korosho?
Sasa tuko kikundi kama kikundi.
Kiko kikundi.
Kila mmoja alikuwa na heka hizi tatu.
Ndio maana nasema wakati ule mlipopewa hamkulima mikorosho singekuwepo.
Yani tuliendeleza, yani
Nikienda sasa hivi mama nitakuta mkorosho hata mmoja.
wamelima mashamba, wamelima, wamejenga, yani baada ya kustopishwa.
Sasa mama nisikilize na wewe. Tangu mwaka 2008 ukakaa kimya, ukaja 2009 mpaka ukanisubiri mimi nikaja 2015 nikachaguliwa, umekaa kimya.
Malalamiko yapo.
Nimemaliza miaka yangu mitano ya urais, ulikaa kimya, na hapa nilifanya mkutano mpaka na kule. Nimechaguliwa mara ya pili, nataka kumalizia, ndio umekuja kunieleza.
Ndio maana nasema kwa sababu hakuna mkorosho kule, na kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 5 ya vijiji pamoja na sheria ya matumizi ya ardhi ya mwaka 2007, eneo usipoliendeleza hata kama ni ploti unanyang'anywa. Lakini kwa heshima yako mama, ndio maana nimewaambia DC pamoja na mkurugenzi wa halmashauri hii ya Bahi, ambayo kwenye siku za nyuma halmashauri hii ilikuwa inafanya mambo ya ovyo mno. Ndio maana nilimtoa hata Dedi aliyekuwa hapa, nikaleta Dedi tofauti, na ndio maana mambo yameanza kubadilika na shule zimeanza kujengwa na fedha zimeanza kupatikana za halmashauri hii. Ninayajua ya hapa. Ndio maana nikasema mama, dhambi ya zamani saa nyingine inasamehewa, na kusamehewa kwenyewe Dedi na DC wakutafutie heka hizi, wala hutalipa, wanakupa bure, nenda kazilime hizo. Halafu mimi siku moja nitakuja kuangalia mikorosho yako. Ole wako nisikute mkorosho mama. Si tumekubaliana mama? Utaipanda mikorosho, si ndio? Na mazao mengine wanakupa bure. Na nataka wiki ijayo mkamuonyeshe heka 3 huyu mama. Unaitwa nani mama?
Mwanaidi Salumu Gaya.
Mwanaidi
Mwanaidi Salumu Gaya.
Salum Gaya. Haya, na ni mgogo kabisa wa hapa Mbukweni.
Wa hapa Mbukwa.
Wasinduka.
Wela.
Okuliachi.
Kulia ugali.
Badodo.
Wadodo waswamu.
Ah, basi.
Nagwe wantongo.
Ah, sasa hapo umenitukana wewe. Unajua ninyi wagogo huwa mnatukana kisirisiri. Ndugu zangu wa Bahi, nimesimama hapa kuwashukuru. Lakini napenda niwashukuru uongozi wa hapa. Inawezekana ninyi hamjaona mabadiliko. Labda nikuulize mkurugenzi, yapi mlioyafanya tangu ulipoteuliwa hapa kuwa mkurugenzi?
Mheshimiwa Rais, nishukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Kwanza kabisa tumeweza kuongeza mapato ya ndani. Tulikuwa tunakusanya kama milioni 500, lakini sasa hivi tumeenda mpaka kwenye bilioni 1.500. Kwa hayo maongezeko ya mapato tumeweza kujenga miundombinu. Tulikuwa hatuna sekondari katika kata mbili, lakini hivi sasa ninavyoongea ni kwamba kata ya pili tunamalizia sekondari. Kwa hiyo kila kata inakuwa na sekondari.
Kata gani hizo?
Ilikuwa ni kata ya Nondwa ambayo tayari watoto wanasoma, na kata ya Mpinga tunamalizia madarasa yake mwaka huu,
Kata ya Nondwa kuna shule ya sekondari. Ehe.
na kata ya Mpinga ambayo tunamalizia madarasa yake ili watoto wa form 1 waweze kuingia pale. Lakini kupitia mapato ya ndani, Mheshimiwa Rais, tumeweza kukopesha vikundi vingi zaidi ya vikundi 33, na kupitia hapo tumeweza kuajiri watu wengi ambao walikuwa hawana ajira, wakiwa watoto, walemavu na wakina mama. Lakini vile vile kupitia mapato ya ndani tumeweza kuongeza madarasa pia. Kama sasa hivi tunajenga madarasa 12 kwa watoto ambao walikosa nafasi ya kuingia kidato cha kwanza, tukaambiwa tuongeze madarasa. Madarasa yote hayo 12 yao kwenye level ya lenta na yanapauliwa, na ifikapo labda katikati ya mwezi wa pili watoto wote ambao walikuwa wamekosa nafasi wataingia darasani. Lakini yote hii inafanywa na mapato ya ndani. Lakini Mheshimiwa Rais, fedha zote ambazo ulizileta kutoka serikali kuu zimefanya mambo makubwa sana Bahi. Sisi tulipewa 1.8 billion na sisi hospitali yetu ilikamilika kabisa. Sisi hospitali yetu ni ya mfano, imekuwa ikisifiwa wakati wote, nadhani hata wewe umeisikia, na sasa hivi inatoa huduma. Mheshimiwa Rais, ni fedha nyingi, tumepata vituo vitatu vya afya ambavyo vyote vinafanya kazi, vinafanya operation na wakina mama wanapata huduma zao. Ni vingi sana ambavyo tumefanya Mheshimiwa Rais. Nadhani nisipoteze muda mwingi, tuseme tu asante sana na Mungu akubariki sana.
Bahi oye. Mbona mmekaa kimya wana Bahi? Mpo eh? Maji eh? Elezeni tu. Mimi sina tatizo.